Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulum fi darain, amin. Tulisoma hadithi za masala ya kafaa. Nasema zikimalizika zile hadithi zile, tutaitazama fiqh yetu inatuambia nini. Nakumbuka? Naam. Maana hizi hadithi wakati mwingine tunasoma wewe mpaka mtu anakorogeka, anakuwa anashindwa kufahamu nini kinachoendelea. Akiingia kwenye fiqh tunasomeshwa hivi, mbona hadithi ziko hivi? Kwa hivyo mafukaha ni watu wana elimu kweli kweli. Maana nini maana alfiqhu? Alfiqhu maana yake alfahamu, kufahamu. Kwa hivyo wale mafukaha wale hawa maimamu hawa al-arbaa wa madhahibu hawa ni mafukaha, ni watu ambao wamefikia daraja kiasi kwamba kila mmoja hawezi kumfuata mwenziwe. Kwa sababu gani? Ya jitihada yao. Kila mmoja akafika daraja mujtahid mutlaq, hawezi kumfuata mwenziwe katika masai. Sasa tukasema tutatizama fiqh yetu inatuongoza vipi masala kafaa. Na sasa hapa kuna kitabu hichi kinaitwa Majmu'un, hadha majmu'un fi ahkami amri fi ahkami nikahi. Kitabu hichi ndani mna mkusanyiko wa vitabu, yahtawi ala kitabi matni al-uddati was-silahi. Kuna kitabu kimoja kinaitwa al-uddatu was-silahi للعلامة الشيخ محمد بن أحمد بافضل، وشرحه المسمى مشكاة المصباح، شرح yake mumu ndani، للعلامة الشيخ عبد الله بن عمر با مخرمة. Huyu mwanachuoni mkubwa huyu Ba Makhrama, huyu alikuwa katika zama za kina Sheikh Ibn Hajari Al-Haytami, mwenye kutia sherehe ile Minhaji ambayo ana sherehe yake inaitwa kubwa, inaitwa Tuhfatul Muhtaji. Walikuwa katika zama hizo pamoja na kina Sheikh Abdullah Ba Saudan, mfahamu eh? Huyu kaita sherehe ala sharh madhkur tusamma an-nuqul sihahi li Sayyid Muhammad bin Salim na Mishkat al-Misbah hii alafu ala sharh al-madhkur. Pia anasema wahashiyatu ala sharh, anasema lilallama Sheikh Abdullah bin Umar ba Makhram wahashiyatu ala sharh, na kuna hashia imetia sherehe, maana kuna matni kama sisi tunasoma ile Abi Shujaa ile Ijumaa, sherehe yake tunasoma ile Fathul Qarib, hashia yake ni ile ya Sheikh Ibrahim na Bajuri, inaitwa hashia. Kwa kitabu mwanzo ni matni, alafu sharh, alafu hashia. Sasa hapa na kitabu hichi matni ndio hiyo Matnul Uddati wasilahi, sherehe yake inaitwa Mishkatul Misbahi, hasha yake inaitwa An-Nuqulu Sihahi ni Said Muhammad bin Salim bin Hafidh, cha babake Al-Habib Umar bin Hafidh, ambaye huyo pia ana kitabu Miftahu Libabi Nikahi, na kitabu chake pia kipo ndani ndani. Hivyo mna majumui ya vitabu vyote kuhusu nikaha tu vyetu sisi vya ndani ya madhhabi ya Imam Shafi'i radhiallahu anhu. Tuko Ibn Habib Sheikh Bakr bin Salim wa ala risalatayn mukhtasaratayn fi nikah li Sayyidina al-Imam Al-Sheikh Ali bin Bakr Sakrani Al-Alawi nafallahu, wa ala risalati musamma al-Miftah libabi nikahi li Sayyid Muhammad bin Salim bin Hafidh. Kwa hivyo ndani ya hii Matnul Uddati wasilah anasema wa khisalul kafaati, na mambo yale ya kafaa ya kufanana ya kulingana kati ya mume na mke. Nasabun, kwanza ni nasabu. Alafu akasema fal ajamiyu, aliyokuwa sio Mwarabu, Laysa kufun arabi, laysa kufu arabiyatin, hakuwa yeye ni kufu aliyokuwa mwanamke wa Mwarabu. Wa ghairul qurashiyi, na aliyokuwa sio Mkureshi. Laysa kufa qurashiyatin, sio hakuwa kufu ya mwanamke alikuwa Qurashi. Mwanamke wa Kiarabu katokea mume alikuwa si Mwarabu, sio kufu yake. Msikilizani vizuri, kisha mwisho kuna maneno. Huyu mwanamke wa Kiarabu kaja mwanamume si Mwarabu, na waliokuwa si Waarabu ni wengi kweli. Waliokuwa si Waarabu ni wengi kweli. Kaja kutaka kumwona mkewe, sio kufu yake huyo. Kisha kaingia kusema alikuwa sio Mkureshi, laisa kufu Qurashia, hatakuwa kufu yake mwanamke Quraishi, hata ikiwa Mwarabu, madam si Mkureshi hawezi kumuoa mwanamke Quraishi, sio kufu yake. Sawa. Alafu akasema wa ghairul hashimiyyi wal muttalibi, na siokuwa Hashimi na Muttalibi, laisa kufan lahuma, hakuwa kufu ya hawa jamaa Bani Hashim na Muttalibi. Hawa Bani Hashim Muttalibi hawa ni watoto, huyu Hashim na Muttalib watoto wa Abdul Manafi. Abdul Manafi kazaa watoto wanne, kazaa Al-Harith, kazaa Muttalibi, kazaa Hashim, kazaa na Abdul Shams. Huyu Abdul Shams ndio alipotoka hawa Banu Umayya, kina Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman na sababu yao na kwenda Hashim na Muttalib ndio waliotoka hawa Ahlul Bait hao. Kwa nini hawa wakachukuliwa Ahlul Bait katika tumbo, katika watoto wanne hawa wametoka wawili ndio katika Ahlul Bait, Banu Hashim na Banu Muttalib, kwa sababu hawa ndio walimkubali Mtume sallallahu mwanzo na wakamhami Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo. Hawa kina Abdul Shamsi na Al-Harith hawa hakumfuata, hakuwa kumhami Mtume, lakini dhuria akaja akawa pamoja, lakini ndio hao wakasilimu kina Sayyidina Umar. Hata kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawa ile khumusi ile, wakaja kina Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman kwamba nyinyi hamumo ndani ya khumusi, nyinyi hamumo katika Ahlul Bait. Ahlul Bait ni hao Al-Hashimi na Hashimiyuna na hawa Muttalibiyuna. Kwa hivyo waliokuwa sio katika Hashimi na Muttalibi, laisa kufan lahuma, hawezi kutoka tumbo lolote la Waarabu, hata ikiwa ni Mkureshi hawezi kuoa, kwa sababu hawa atataja alafu dalili zake bwana. Alafu akasema naam, basi kamaliza hapo. Hiyo ndio kwenye ile matni uddat wa silai. Hasa ndani humu akasema wa khisalul kafaati bil madi wal hamza khamsatu ala ma yati tafsilu nadhamaha ba'dhum fi qawlihi, ameitunga tungo kati yao na baadhi yao fi qawli shartu kafaati sittatun qad hurrirat yumbika anha baitu shi'rin mufrad, inakupa habari wewe katika hao watu sita ubeti wa shairi huo mmoja tunakuja nasabun wa dinun sun'atun hurriyatun faqdul uyubi wa fil yasari taraddud. Faqdu wa fil yasari sita, nasabun wa dinun sun'atun hurriyatun faqdul uyubi wa fil yasari taraddud. Kwanza nasabu, kisha dini, kisha kazi, kisha uungwana. Haweza katoka mtu huko yeye mwenyewe kumbe ni mtumwa akamilikiwa, ndio kumwoa mwanamke muungwana, alikuwa haiwezekani. Faqdul uyub, kukosekana zile aibu zile sita zile, tatu wanashirikiana mwanamume na mwanamke, mbili anazo mwenyewe mwanamke na mbili anazo mwanamume. Ufahamu? Tatu zile wazimu, ukoma, mbalanga, yoyote atakayekuwa nacho, hata kama mwenzake anacho, atakayewahi tu kusema nimekuwa naye fasakhtu nikah, basi hiyo kishawahi. Tusende huko tukaanza kubebeshana. Sasa kubwa ni hili nataka. Akasema nasabu li anna nasa, hii sherehe sasa hii ya Sheikh huyo Abdullah bin Makhrama, Abdullah bin Umar anasema nasabu li anna nasa, kwa kuwa watu taftakhiru bi ansabiha, watu wanajifakhiri na nasabu zao, watu wanajifakhiri wala hawatoacha kujifakhiri katika ulimwengu. Mfahamu, watu wanajifakhiri. Alikuwa hajui nasabu yake ni yeye mwenyewe hajui, lakini wale wanaojua wale wanajifakhiri. Waliitibari fihi bila abai, na kuzingatia ndani ya nasabu kwa mababa, la ummahat, sio kwa mama.
Mama awe Mkureshi, baba lakini Maajami. Ah, wapi? Hawezi kujifakhiri. Kashapoteza ile kutaka kujifakhiri kwake. Nafahamu eh? Haya. Anakasema fal ajamiyu laysa kufa arabiyati. Mwanamume alikuwa si Mwarabu, hakuwa kufu ya mwanamke Mwarabu. Wa akatia ndani ya taaliki chini anasema wa in kanat ummuha ajamia. Huyu jamaa huyu nambari moja chini anasema wa in kanat ummuha ajamia kama fi tufan qala li anna Allah ta'ala, anasema wa in kanat ummuha ajamia. Ala, si bwana angesema wa in kanat ummuha arabia. Yeye mwenyewe ni mwajami. Sasa ta in kanat ummuha huyu mwanamke, umefahamu eh? Huyu mwanamke maadamu yeye ni Mwarabu, hata mamake akiwa ni Mwajemi, tuseme Mwarabu kama mwanamke alikuwa si Mwarabu, kazaa kapatikana mtoto, mtoto vipi? Mix kweli, lakini ni Mwarabu. Hata mamake akiwa ni Makonde, akiwa nani, yeye ni Mwarabu. Umefahamu eh? Haya. Kwa sababu gani? Li sharafi al-arabi ala ghairihim, kwa sababu ya utukufu ya Waarabu juu ya wale kwa sio Waarabu. Wal arabu, na Waarabu ni nani? Hum waladu Qahtani bin Hud wa walad Ismail alayhi salatu wasalam. Watoto wa huyu Qahtan bin Hud. Qahtani mtoto wa Nabii Hud na waladu Ismail, na watoto wa Nabii Ismail alayhi salatu wasalam, juu yao rehema na amani. Ndio Waarabu mtokao. Waqila al-arabu kulluha al-Qahtaniya wal-Adnaniya, wengine wanasema Waarabu wote ni hawa ni Maqahtani na Adnaniya, min walad Ismail alayhi salatu wasalam, kutokana na watoto wa Nabii Ismail alayhi salatu wasalam. Wal muradu bil ajami ma adal arabia, na makusudio kwamba wajami ni nani? Wasiokuwa Waarabu. Wala athara li ajamati lisani wadar, wala kuna athari wewe Mwarabu tu umekuja kuzaliwa huko Afrika, hakuna athari kwamba atakuwa si Mwarabu, Mwarabu vile vile, unafahamu eh? Wala hakuna athari Mwajemi akazaliwa Arabuni hata atakuwa ndio Mwajemi vile vile awe atakapokuwa, unafahamu eh? Wala bini lisani wadari, lisani pengine huyu Mwarabu lakini Kiarabu hajui kabisa kuzungumza, utasema si Mwarabu, ni Mwarabu, ni wao tu wenyewe basi kule kupoteza ile lugha. Kwa hivyo hakuna athari kwamba ati kwa lugha alisani mkusudiwa lugha eh? Lugha wadari na nchi. Kazaliwa huyu Afrika pia hajui kusema Kiarabu, atakuwa sema Mwarabu, babake ni Mwarabu, Mwarabu kwa vile vile na Mwarabu wake. Wa ghairu al-Qurashi ay min sair al-arab, kwa Waarabu wote alikuwa si Mqurashi, laysa kufa Qurashia. Waarabu wote wote waje ni makabila yao, maadamu si wa Quraish hawezi kumuoa mwanamke alikuwa Mquraishi. Tayeb, kwa sababu gani? Lisharafihim bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya sharafu yao kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wali khabari, na habari ya mtume sallallahu alaihi wasallam asema qadimu Quraishan, watangulizeni wa Quraishi, wala tataqaddamuha, wala msiwatangulie. Ndio nikasema katika darasa lililopita, alipokufa mtume sallam pakatokea mzozo, nani atakuwa amiri, nani khalifa? Kikiri kikiri Manswari na Muhajirina. Sayyidina Abubakar akamwambia, sikizeni bwana, kuna hadithi mtume mwenyewe akasema la tuqaddimu Quraishan fi kulli shay, watangulizeni Makureishi katika kila kitu, wala tataqaddamuha, wala msiwatangulie. Kwa hivyo wakashuka chini Manswari, ndio akasema, manake hapo alikuwa kila mmoja anasema nahnu al-umara wa antum al-wuzara, na Answari anasema pia nahnu al-umara wa antum al-wuzara, wanaambia Muhajirina, anambia hapana, ndio akatoa maneno yao Sayyidina Abubakar. Kwa hivyo wakashuka chini, wakafahamu kumbe mtume kasema maneno haya, na wao wakiupata kweli wanakubali. Kwa hivyo maamiri kwa wanatoka kwa hao Muhajirina Makureishi. Sasa hata makhalifa wanne waliotazama, bali si wanne, makhalifa ni watano mpaka Sayyidina al-Hasan. Sayyidina al-Hasan akakaa miezi 6 ndio kaitimiza ile idadi ya miaka 30 aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akasema huyu bwana hapa wali khabari qadimu Quraishan wala tataqaddamuha, rawahu Shafi'i balaghan, ay balaghan anasema. Wa fi Sahih Muslim inna Allah astafa Kinana. Katika hadithi Sahih Muslim Mtume sana anasema Mwenyezi Mungu ameteua, amechagua Kinana katika makabila ya Quraysh, katika yale makabila ya Waarabu. Inna Allah astafa Kinana, Mwenyezi Mungu amechagua Kinana.
Min waladi Ismail, katika watoto wa Ismail. Wastafa Quraishan min Kinana, akamtoa Mquraish katika Kinana, ni jina la mtu hilo. Wastafa min Bani Hashim, wastafa Bani Hashim min Quraish, akawachagua Bani Hashim kutoka Makureshi. Wastafani min Bani Hashim, akanichagua mimi katika Bani Hashim. Mtume mwenyewe sasa wa Quraishun, na hao Makureish hum waladu Nadhri ibn Kinana, ni watoto wa Nadhri ibn Kinana, hao Makureish. Alafu akasema wa ghairu al-Hashimi wal Muttalibi laysa kuf'an lahuma, asiyekuwa Hashimi wala Muttalibi hawezi kuja kuposa wanawake wanaotokana na Bani Hashim na Bani Muttalib. Lil khabari sabiq, wa hadithi ile tangulia fi Bani Hashim wa li khabari al-Bukhari nahnu Banu Hashim wa Banu Muttalib shay'un wahid. Mtume sana amesema sisi mabanu Hashim na Muttalib ni kitu kimoja. Mtume mwenyewe sasa amesema maneno haya. Kwa hivyo katika Banu Hashim unaweza kuwa kwa Muttalibi na Banu Muttalib unaweza kuwa kwa Banu Hashim, hakuna farku kwao, kwa sababu mwenyewe Mtume akasema nahnu Banu Hashim wa Muttalib shay'un wahid, kitu kimoja. Alafu kadhiyatu annahuma, kwamba hawa wawili mutakafiatani, ni wako sawa sawa, wa huwa kadhalika, na hivyo hivyo. Lakini auladu banati Rasulillah sallam, lakini watoto wa binti za Mtume sallam, la yukafiuhum ghairuhum min Bani Hashim wa ghairi, hakuna anaweza kufanana nao kwa ni kufu yao wasiokuwa wao katika mabani Hashim na wa ghairi na wengineo. Kwa sababu gani? Lintisabihim ilayhi sallallahu alaihi wasallam, kwa kunasibika kwao kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema tena wa huwa kadhalika ndivyo, lakini auladu banati Rasulullah sallam, watoto wa binti wa Mtume sallam wale kama Sayyidina Hasan Hussein, watoto wa Sayyidina Fatma wale wale wamezaliwa, anasema auladu banati, wajukuu za Mtume, alafu wamezaliwa tena wengine kina Zainab na Ruqayya, watoto kina Fatma, Sayyidina Fatma ambaye kazana Sayyidina Ali, kina Umm Kulthum. Hawa la yukafihum ghairuhum, hakuna anaofanana nao isipokuwa ni hao hao min Bani Hashim, katika Bani Hashim wa ghairihim. Kwa sababu gani? Katika hakuna anaofanana nao kulingana nao katika Bani Hashim na Bani Muttalib. Kwa sababu gani? Hawa wana hadhi zaidi hawa, lintisabihim ilayhi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kunasibika kwao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa intisabu auladi banatihi ilayhi sallallahu alaihi wasallam min khasaisihi duna ghairihim, kunasibika watoto wa Mtume, watoto banati za Mtume, kunasibika watoto wa banati za Mtume sallam, kunasibika kwake yeye Mtume sallam min khasaisihi, ni katika khasaisi zake kwa yeye Mtume sallam peke yake. Hawa watoto wa binti zake kama Sayyidina Hasan Hussein, yeye mwenyewe Mtume sallam akiita hawa ni auladi, watoto wangu, pamoja ni wajukuu wa mtoto wake wa kike, lakini nasema watoto wake. Hii ni khasaisi zake yeye peke yake Mtume sana, hakuna mwingine anaweza kufanya hivyo. Wantisabu auladu banati ilayhi sallam min khasaisi duna ghair, basi wengine. Naam, anasema ndio adh-dhahiri, ilo dhahiri, anna dhalika fi haqqi ghairi al-anbiya alayhim salatu wasalam. Hii ilo dhahiri haiko katika haki ya manabii alayhim salatu wasalam. Ama Isa alayhi salatu wasalam, ama huyu inda nuzuli, akishuka, fayambaghi alqat'u bikafatihi, hii inatakana kukatwa kabisa ile kulingana kwake na mtu mwingine lijamii kote, wala yakhruju ala alkhilaf, wala hii haitoki katika khilafu fi taqabuli alkhisali, katika kule kulinganishwa ile mambo ya kafaa. Alafu akasema walam ara man dhakarahu, wala sikumuona yote aliyotaja, anasema Sheikh Abdullah bin Umar bin Makhrama. Kwa hivyo naam, alafu akasema thumma qadhiyatu kalam almusannif, kisha maanake kadhia kama hukumu ya huyu maneno ya huyu mtunzi huyu, anna baqi alarabi, kwamba wale Waarabu wote waliobakia wale akfaun, wote ni kufu moja. Mtu akasema mimi sijui kabila gani, wote wanaweza kuoana.
Lakini pamoja na yote hiyo bado watu wanacho kile kishipa. Hao bwana, unajua kuna kabila nyingine inaonekana hao hao Waarabu wanaandika ile kabila duni, wale waliokuwa na nafasi yao, wana makabila. Ukija katika makabila ya Yemen, ya Hadhramaut na ya Oman, kuna makabila katika Yemen yako juu kwa sababu ya elimu maarufu kama kabila Al-Khatib, Bafadil, Al-Amudi. Haya makabila yanajulikana tokea nyuma kwa watu ni wanazuoni wamepangana. Alafu kuna makabila ni matajiri tu. Sasa hawakubaliani maana nyingine. Akija mtu aliyekuwa hayupo katika kabila la watu wenye elimu, pengine asikubaliwe huko. Au mtu kaja kabila lake ni maskini, liko chini, akubaliwe na wale waliokuwa juu kwa utajiri. Basi na hayo hayo pande za Omani yako hivyo hivyo. Ama hizi nchi nyingine hizi hawana tashadudi hizo, lakini zaidi kati ya mataifa mawili haya. Tayib, alafu akasema anna baqi al-arab akfaun wa huwa ma jara alayhi fi rawdati wa hakao, na alopita katika kitabu cha Rawda cha Imam an-Nawawi, wa hakao anna muqtada kalam al-aktharin, akasimulia kwamba ni chenye kupelekea hayo ni maneno ya walio wengi, maneno ya walio wengi. Na ametegemea hayo pia nani Sheikh Ibn Hajari katika Tuhfa, kinyume na Al-Mughni ya Khatib. Thumma naqala an Ibrahim al-Marwazi an ghaira Kinana la yukafiha, intaha. Anna ghaira Kinana la yukafiha, asiyekuwa katika Kinana hakuna anayefanana naye katika hao Kinana. Wastadalla lahu as-Subki bi khabar Muslim as-sabiq wa qala ar-Rafi'i anna muqtada i'tibari nasabi fi al-ajami i'tibaru fi ghairi Quraish min al-arabi, intaha. Wa tamalu al-Asnawi wa ghayruhu wa qala Zakaria annahu al-awjahu wa alayhi fatafdulu Mudhara ala Rabi'a wa Adnani ala Qahtan i'tibaran bil qurbi minhu sallallahu alayhi wasallam fi al-ajami tufaddalu al-Quraish al-furus ala an-nabati. Maneno yamekwenda, lakini yale muhimu maneno ni haya. Alafu katika zile zenye kupelekea kafaa baada hiyo nasabu hiyo, ndio akasema ya pili dini pia nasabu kaitaja mwanzo, lakini dini hapana shaka ni la mwanzo, kisha tena nasabu itaingia kati, kisha kuna kazi, mtumie kazi duni na watu wakubali, na hii nasabu ndicho tutaka kumalizia. Hiyo ndio sheria imeweka hivi. Alafu humu ndani hapa mimi nimetia taaliki anasabu ziko katika vigawanyo vinne. Nasabu kwanza kuna al-Arabu na kuna al-Quraishi, kisha kuna Banu Hashim Muttalib, kisha kuna auladul Hasan wal Hussein kama nilivyotaja. Wa hadha kwa Imam Shafi. Qala al-Imam Malik al-kufu ad-din. Imam Malik asema kufu ni dini. Na Imam pia ana kauli mbili. Imam Ahmad bin Hanbali anasema kufu hii, kafaa hii ni haki ya Mwenyezi Mungu, alafu ni haki ya hawa mawalii wanaotaka kumwozesha binti yake. Kwa hivyo ikiwa kufu ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo haiwezekani kuitengua, iende vile vile kama Mungu alivyotaka. Na ikiwa kufu ya hawa mawalii, watasikiliza mawalii, wakiridhia na bibi karidhia, basi. Kwa hivyo na yote haya yaliyopita, ndoa haitosihi lao jamaa yule wali kamuozesha bila kumtambulisha yule binti. Yule binti ikiwa karidhia, mimi naozeshwa mume aliyokuwa si kufu yangu, hakuna tabu. Na wali karidhia, hakuna tabu. Wali ikiwa hataki sasa, kishindo, hata binti akiridhia haiwezekani, kwa sababu inarudi kudhalilika kwao wale mawali. Anadhalilika, anakuozeshwa binti yao au ukhti yao, mtu alikuwa sio kufu yake. Kwa hivyo wale wanakuwa wanadhalilika. Kwa hivyo ikiwa hajakubali mawali au hajakubali binti, ndoa inakuwa na utata. Lakini wakikubali pamoja na yote haya, ndoa itakuwa imesihi, haina shida. Mkubali, tumefahamiana eh?
Kwa Imam Ahmad bin Hanbal anasema inda Imam Ahmad al-kafat qawlani, kafai na kauli mbili, mithlu Shafi, mfano kama Imam Shafi, al-kafatu haqullahi idha zawajaha bighairi kufrin liridhaha wa ridhahu fanikahu batil. Mtu akija kamwozesha mwanamke bila ridhaa binti yake yule mke, wala ridhaa akaozeshwa bila ridhaa ya yule wali, nikaha batil. Mke kaozeshwa hajaridhia, lakini mume nani wali karidhia, nikaha batil. Kwa nini unamwozesha mume sikufu yake? Mfahamu eh? Kwa hivyo na haya masala haya kwa uzuri ya kusoma mtu katika vitabu vya fiqh na vitabu vya chini chini hivi vitabu usome hichi hivi, na kuna vingine pia inaitwa Zaituna, inaitwa Manzumatul Dhawi al-Misbah ya Sheikh Abdullah Basaudan, mashairi kataja vitu kwa uzuri zaidi, na sherehe zake zipo. Hiyo Manzumatul Dhawi al-Misbah ina sherehe yake Zaitunatul Ilqah pia katika vitabu tumevisoma alhamdulillah. Kwa hivyo haya masala kwenye hadithi yamekuja kwa njia ya ikhtisari kama alivyosema mwenyewe Mtume sallam, na wakashika maulama walivyoshika, na kama tunakumbuka ndani ya Ibana hii sherehe nyingine wamesema mle, pamoja note kuna khilafu ya walio wengi, kuna khilafu kubwa manake, na ndio hii khilafu zenyewe ndio hizi za maimamu. Na alafu akasema pamoja na kuheshimu, lakini hadithi anasema ziko wazi. Narudi kusema hadithi ziko wazi, ndio asababu mujtahidina mafuqaha maimamu hawa mafuqaha mujtahidina, si kama wasijui hizo hadithi. Hawa mafuqaha hadithi wanazijua na wamewashinda wenye hadithi kwa sababu ya fiqh yao. Ndio maana mafuqaha wakawa wako juu. Faqihi mtu muhadith tofauti na faqihi. Faqihi akiwa na kahifadhi na hadithi na alafu ni faqihi, anakuwa kwa juu zaidi kuliko yule muhadith al-hafidh. Kwa hivyo utakuta mafuqaha wengine kama hawa kina al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Marami, lakini wako juu wale kama kina Imam Shafi, hawa wanakuwa na nguvu, wana nguvu zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio nilichotaka kukieleza kuhusu mambo ya kafaa. Hiyo kuna kitu gani kwa kuzungumza kama sitakiwacha? Ndio akasema inda al-Imam Imam Ahmad al-kafat qawlan mithlu Shafi, al-kafatu haqullahi mithlu Shafi. Shafi vile alivyosema kwanza, na kafaa ya pili haqullahi idha zawaja bighairi kufri liridhaha wa ridahu fanikahu batil. Kiozeshwa yule mwanamke bila kufu, kufu yake alikuwa si kufu yake, na idha zawajaha bighairi kufri, lakini liridhaha, karidhia mwenyewe yule mwanamke, waridhahu, na karidhia yule wali. Imam Shafi. Hiyo kauli moja katika Imam Ahmad bin Hanbal kama Imam Shafi. Imam Shafi katolea dalili hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio? Anasema wa ghairu Qurashi laysa kufa Qurashia li sharafin bin Nabi sallam wal khabari qaddimu Quraishan wala tataqaddamuha, rawahu Shafi'i. Abu Imam Shafi kaipokea hii hadithi na kaifanyia kazi. Na kauli ya pili kwamba hii mambo ya kafaa ni haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lau kaozeshwa mwanamke, jamaa anasema ya pili anasema kafatu haqullahi, haqu lillahi ta'ala. Hii ya Imam Ahmad bin Hanbal nini kauli yake ya pili, idha zawaja bighairi kufrin liridhaha wa ridahu, jamaa kamwozesha binti yule mwanamke kwa ridhaa yake mwenyewe na kwa ridhaa yake mwenyewe wali, fanikahu batilun, kwa sababu hii ni haki ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini kumwozesha alikuwa sikufu yake? Kwa sababu na riwaya anayopokea Imam Ahmad bin Hanbal nyingine. Kwa hivyo haya ni masala yana khilafu kama hiyo kubwa. Sasa yule aliyokuwa yumo ndani ya madhehebu ya Imam Shafi anakuwa na msimamo wake au dalili kama hizi. Aliyokuwa hayuko ndani ya madhehebu, akiwa na mambo yake kufuata madhehebu yake, pia huwezi kumwingilia. Umefahamiana eh? Naam. Wallahu wa rasuluhu an kuhusu masala hayo. Sasa hapa tutizame leo kwa hadithi fupi isome, tusipite patupo eh? Isome ndani ya hadithi moja. Anasema talaqu ma zada ala anil arba'i, talaka ya kupewa watu mtu anawake zaidi wa wanne. Unafahamu eh?
Anasema an Salim bin Abi an abihi, hadithi inatokana na Salim, yeye kapokea kwa babake radhiallahu anhuma. Salim huyu mtoto wa Sayyidina Abdullah bin Umar ibn Khattab, mjukuu wa Sayyidina Umar anaitwa Salim. Ndio katika wale watoto waliozaliwa na mama zao Suria, lakini wakatokea kuwa ni mafukaha. Mmoja ni huyu, wa pili al-Imam Zaini Ali Zain al-Abidin, watatu sijui nani tuliwataja hapa nne. Kwa ule wale wanawake walikuwa wametekwa wale kutoka Fursi. Haya basi, maan Salim inatokana na Salim an abi, kutoka babake radhiallahu anhum, anna Ghailan ibn Salamata, huyu jamaa anaitwa Ghailan ibn Salama, aslama, amesilimu huyu. Walahu ashru niswati, wanawake 10, kampita Mtume sallam kwa kaa nao pamoja. Mtume alikuwa na wake 9 tu, yeye kampita 10, wengine vijakazi, na Mtume kwa wengine wamekufa, alikuwa kuna ndoa yake kama Zainab bintu Jahshi na mwingine yule katika lokufa, na maana Khadija kafa katika kunaye peke yake radhiallahu anhunna. Huyu alikuwa na wake 10 yeye. Tayib, walahu ashru niswati, ana wake 10. Fa aslamna ma'u, na wote wakamfuata. Aliposilimu na wao wakasilimu wakamfuata, wakaingia ndani ya Uislamu. Sema hata tuko na wewe bwana, wendapo ukizamia tumezamia, ukiparamia juu na sisi tutaparamia huko. Fa amarahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam an yatakhayyara minhunna arba'an, Mtume sallam akamkhiarisha akamchagulisha, mfahamu awachague wanne katika wale. Hapo tena ndiki, akitazama machoni atakuwa hatoi talaka. Akitazama no, huyu simwache, kimwacha huyu ndiye ananifaa kwa jambo hili, huyu huyu bado, huyu ndio, oho. Hatuwezi kutoa talaka, apige ndiki tu, atafute mtu mtoto, njoo kaniletee watu wanne ndani kule naja nao, wachague utakao wewe. Ukienda mtoto akiwachagua anasema basi hao ndio wake zangu, nyinyi mlobaki huko sina budi tena, inabidi talaka nikupe. Mfahamu Inabidi ifanyike kazi kama hiyo. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim wa alahu al-Bukhari. Imam Bukhari hadithi kaitia illa. Wa alala Tirmidhi pia al-Kabir wa Abu Zur'a wa Abu Hatim al-Ilal. Wa huwa qawluhu an Salim an abihi, babake kapokea kutoka babake Abdullah bin Umar, anna Ghailana, kwamba Ghailan ibn Salama huwa mimman aslama baada fati Taifi, huyu ni katika wale walioslimu baada ya kugombolewa fati Taif, Walam yuhajir, wala kugura, akahama kule, abaki huko. Wa huwa min ayani Thaqif, katika watu wa maarufu wajulikana, watu Thaqif, watu wakubwa. Famata fi khilafati Umar, amekufa katika ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Aslama, amesilimu huyu. Walahu ashru niswatin, anawake 10. Aslamna mao, wakasilimu wanawake hao pamoja naye huyu mume wao. Faamarahu nabii sallam, Mtume sallam akamwamrisha huyu bwana ayatakhayyara minhunna arba'an, achague wanne katika hao. Qala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi. Qala al-Bukhari, amesema Bukhari. Mfahamu hadha alhadithu ghairu mahfudhin, hadithi hii haijahifadhiwa. Haijahifadhiwa vipi? Watu wamehifadhi hivi? Haijahifadhiwa maana mipangilio wala kusudia wenyewe jamaa kama hawajaitambua. Wa tala al-musannif fi talkhis, huyu Sheikh huyu al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani mwenye Bulugh Maram ana kitabu kingine kinaitwa At-Talkhis, anasema karefusha maneno mu al-kalama, maneno karefusha ala mpaka kufika ala al-hadithi bi hadithi. Wa akhsaru minhu, na ulikuwa mfupisho katika hiyo aliyarefusha huyu Asanani anasema wa ahsanu ifadatu, na ilikuwa manake mzuri wa kutoa faida, kalamu Ibn Kathir, maneno ya Ibn Kathir fil Irshad, katika kitabu hicho Ibn Kathir rahimahullah akasema qala akiba siyaqi, kasema baada ya kuileta hadithi lahu, baada ya kuileta hadithi anasema rawahu limamani, hadithi imepokewa na maimamu wawili, Abu Abdullah Muhammad bin Idris al-Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani radhiyallahu anhuma. Hao ndio maimamu waliotajwa hapa wawili.
Pia akaipokea Imam Tirmidhi wa Ibn Majah, wa hadha al-isnad rijaluhu ala sharti shaykhain, isnadi ipo katika wale rijali ambao kwa masharti ya shaykhain, masharti ya Imam Bukhari na Muslim, illa isipokuwa anna Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi yaqul, anasema sami'tu al-Bukhari yaqul, nimemsikia Imam Bukhari anasema hadha hadithun ghairu mahfudhin, hadithi hii haikuwa yenye kuhifadhiwa. Wa sahihu ma rawa Shuaibu wa ghairuhu, na inakuwa sahihi kile alichokipokea Shuaibu wa ghairu na wengineo min ani Zuhri, kutoka kwa Imam Az-Zuhri rahimahumullah. Qala, anasema hudithtu, nimezungumziwa au nimehadithiwa, an Muhammad ibn Shuaib al-Thaqafi, kutokana na huyo rahimahumullah, anna Ghailana, mpaka mwisho hadithi fadhakarahu. Qala al-Bukhari, amesema Bukhari, wa inma hadithu Zuhri an Salim an abihi, hadithi inatokana na Zuhri, inatokana na Salim kutoka kwa babake, anna rajula min Thaqifin talaqa nisaahu. Hadithi nasema hivi, tusome hii ndani ya mati hii nyingine, kwamba kuna mtu kawacha wake zake. Faqala lahu Umaru, Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamwambia yule jamaa aliacha wake zake, la turaji'anna nisaaka, wallahi utarudia wake zako. Mfahamu eh? Maki jamaa akafanya hila, kufanya ujanja, kawaacha ile jamaa kisha anachungulia moto, kawaacha ili apate kuwarithisha watoto wake. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri kasema rahimahullah, qultu, nimesema qad jamaa al-Imam Ahmad fi riwayati, Imam Ahmad amekusanya ndani riwaya zake lihadha alhadith, kwa hadithi baina hadaini alhadithain, baina hadithi mbili, hii na ile kwenye mati tulisoma, bihadha sanadi, kwa sanadi hii, falaysa ma dhakaru al-Bukhari qadihan, hakuna ile aliyotaja Imam Bukhari kama kuna kutia kombo. Wasaqa kasema, kapeleka ile riwaya an-Nasai, Imam an-Nasai, allahu birijali thiqat, ina watu waliokuwa thika waaminifu, illa isipokuwa annahu yaruddu ala Ibn Kathir au yuraddu ala Ibn Kathir, urudishwa yale aliyosema Ibn Kathir, maana qalahu al-Athram, yale aliyosema inarudisha yale maana qalahu al-Athram, aliyosema al-Athram an Ahmad, inatokana annahu qala, amesema hadha al-hadithu ghairu sahihin, inarudisha yale aliyosema Imam Ahmad kwamba hii hadithi sio sahihi, wal amalu alayhi, na kufanywa kazi, wa huwa dalilu, ni dalili ala ma dalla alayhi hadithu ad-Dhahhak, wa man ta'awwala dhalika ta'awwala hadha. Faida, tunasema ni faida. Sabaqat isharatu ila qissati tatliki rajul min Thaqif nisaahu, amesema imetangulia ishara kwa kisa cha jamaa kuacha katika jamaa Thaqifa kuacha wake zake. Wadhalika, na hilo annahu ikhtara arba'an, amechagua wanne. Falamma kana fi ahdi Umar, alipofika katika zama za Sayyidina Umar, talaka nisau, kachagua wanne kwanza. Huyo alikuwa na wake 10, kachagua wanne. Ilipofika zama, alipofika hivyo katika zama za Sayyidina Umar, talaka nisau, akawaacha wake zake wote wanne. Wakasama malahu baina banihi, akaigawa mali yake kwa watoto wake aliokuwa nao pale. Tupo eh? Naam. Falamma balagha dhalika Umar, ilipomfikia habari Sayyidina Umar radhiallahu anhu, qala, akasema inni la adhunnu shaytana mimma yastariku min as-sami, anasema mimi nadhani shaytani ni katika yale ambayo anaiba anajepa katika usikivu. Samia bimautika, anamwambia huyu jamaa aliotoa talaka kwa wake zake wote, anamwambia nafikiri shetani bado huko juu akipanda, sasa hivi anayepanda ndiye mshwa kimondo, lakini sasa mimi nadhania shetani kaiba, kasikia kitu kwamba wewe unachungulia unakufa karibu wewe. Umefahamu eh? Anambia anasema inni la adhunnu shaytana, mimi nadhani shetani huyu mimma yastariku min asami, ni katika mtu ambaye anaiba usikivu. Samia bimautika, amesikia kufa kwako wewe. Fakadhafahu fi nafsika, katupa hii fikra ulikuwa nayo ya kutoa wache wake zako wote wanne ili wakoseshe mirathi uwape watoto wako. Kasikia huyu shetani hasa akakutupia hii ndani ya nafsi yako wewe. Anamwambia sina naomba, anamwambia huyu bwana akamwambia wala turji anna, wallahi utawarudisha, utarudisha. Kwanza anambia akamwambia wa a'lamaka, huyo shetani akakutambulisha wewe annaka la tamkuthu illa qalil, huna muda kukaa tena isipokuwa muda mchache tu. Waimullahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, kiapo hicho eh, waimullahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la turaji'anna nisaka, Wallahi utawarudia wake zako. Wala turji'anna malaka, na wallahi utairudisha mali yako. Au la uwarithuhunna, mimi nitawarithisha hawa watoto wake zako kutoka kwenye mali yako, nitawarithisha hali yako wewe hicho utakiwacha mimi nitawapa tu. Wala amuranna biqabrika, na pia nitaamrisha kaburi lako, faliyurjamu, lipigwe mawe, kama rujima kabru Abi Raghali, kama lilivyotupwa mawe kwenye kaburi la Abi Raghali. Alhadith. Sasa tena aingie mtu kwenye mtandao amuulize Abu Raghali ni nani, alafu vipi kupigwa mawe, atupe tu swala, mtu atapata jawabu. Wa waqa fi alwasiti Ibn Qaylan wa huwa wahmun. Haya maneno mengine tena. Kwa ufupi kisa kilikuwa ni hivyo. Sasa tutizame ndani ya Ibana, alafu bado na maneno mengi tutafupisha kwa sababu ya nini? Itabidi leo ndo hadithi yetu ni hiyo tu moja tumesoma inshallah taala. Tutizame humu ndani ya Ibana anatuambia nini fiqhul hadithi. Naam, anasema fiqhul hadithi ndio yale yale tuliyosema, ndio yale yale tuliyosema kwenye Subul Salam. Tusiingie tukachukua wakati, ndio yale yale. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.
Sasa kuna swali kidogo.